Habari za muda huu mtazamaji wa Tumaini TV, ujambo bila shaka na karibu katika TUMAINI Habari, na haya ndio tulionayo kwa muhtasari. IGP mstaafu Sirro aagwa rasmi jijini Dar es Salaam. Waziri Jafo aagiza kukamilika miradi ya mabadiliko ya tabia nchi. Wanadiplomasia wa Magharibi wahimizwa utawala bora Pakistan. Katika michezo, Simba ya waomba radhi mashabiki. Naitwa Mary Yuda, mtazamaji karibu, nipo tayari kukuletea taarifa mbalimbali tulizokuandalia. Hatimaye jeshi la polisi nchini limemwaga rasmi aliyekuwa mkuu wa jeshi hilo IGP mstaafu Balozi Simon Nyankoro Sirro baada ya kustaafu utumishi ndani ya jeshi hilo mwezi Machi mwaka huu kwa mujibu wa sheria. Tupate taarifa zaidi.
Sherehe hizo za kumwaga Balozi Simon Sirro zimefanyika katika viwanja vya Chuo cha Taaluma cha Polisi Dar es Salaam DPA kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam kwa gwaride maalumu la kumuaga, ikiwa ni utaratibu maalumu wa jeshi la polisi kuaga viongozi waliofikia cheo cha kamishna wa polisi na inspekta jenerali wa polisi. Aidha, Balozi Sirro amemshukuru Rais Dr. Samia kwa kuridhia kufanyika kwa sherehe hizo, Wizara ya Ulinzi na Usalama na Watanzania kwa kushirikiana vyema kipindi chote cha utumishi wake.
Watanzania wote wamenipa ushirikiano, maana yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kulizungumza la msingi, waliokuwepo miaka kama miwili mitatu minne huko nyuma wanajua nchi yetu ilikuwa na hali gani. Na hali kubwa ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ulikisiri sana. Waliokuwepo ni mashahidi. Mtu ukienda Mlimani City ukitoka ni risasi, ukienda kokote ni risasi. Lakini nikasema hapana, hii lazima iwe na mwisho. Iwe na mwisho, na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulikwenda vizuri.
Hata hivyo, Balozi Sirro amesema zipo changamoto mbalimbali alizokabiliana nazo kipindi chote cha utumishi wake, ikiwemo suala la ujambazi na mauaji ya kikatili dhidi ya askari 9 waliouawa Kibiti na kuleta simanzi kubwa kwa jeshi la polisi.
Hilo siwezi kulisahau ni hili ambalo lilitokea maeneo ya Kibiti. Askari 9 walipigwa risasi. Askari 9 walikuwa wanatoka kwenye lindo wakapigwa ambush kama nakumbuka. Kwa hiyo askari waliuawa, tena walikuwa ni askari wadogo jeshini wote 9, na silaha zote zikawa zimechukuliwa kama nakumbuka. Lakini tulifanya bidii, ndio nilikuwa nasema tuliwapata wahusika na wao bahati mbaya wakatangulia mbele ya haki, lakini tukaweza kurecover silaha zetu zote.
IGP mstaafu Balozi Simon Sirro amelitumikia jeshi la polisi kwa miaka 30 tangu Februari 19 mwaka 1993 alipojiunga na jeshi la polisi hadi kustaafu Machi 2023. Ni mkuu wa jeshi la polisi wa 10 kuliongoza jeshi hilo tangu uhuru na kupata mafanikio makubwa ya kupambana na wahalifu ikiwemo mauaji albino na vitendo vya uhalifu wilayani Kibiti. Ivan Tony Kazimoto, TUMAINI Habari.
Tukisalia Dar es Salaam, madereva nchini wameshauriwa kutimiza wajibu wao wa kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikisababisha ulemavu wa kudumu na wakati mwingine vifo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Ukiwa unatembea barabarani, kuna michoro na alama mbalimbali. Ukifikiri kuwa ni urembo wa barabarani, basi utakuwa umewaza sivyo. Kwani hii ni lugha ya barabara inayozungumza na watumiaji wa barabara. Ukienda kinyume au kukiuka lugha hizo, ndipo watafsiri wa alama hizo watakapochukua nafasi ya kukukumbusha.
Nilikuwa natokea kisiwani naenda feri. Sijasimama katika zebra na kulikuwa kuna watoto walikuwa wanahitaji kuvuka. So kwa hiyo afande aliponisimamisha akasema twende wakatupatie darasa. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wenzangu au madereva wenzangu wawe makini katika vivuko vya barabarani, kama kimfano zebra zinapowekwa zebra, ndo tuzingatie hayo masharti yote ya barabarani.
Na hao ndio madereva wa kesho. Sasa kama leo wanaweza kufanya jambo kama hili, kesho watakapokuwa watu wazima itawajengea uwezo mzuri zaidi ya wao wenyewe kuweza kuheshimu sheria, lakini pia watakuwa wakiwaelimisha watu wengine juu ya matumizi mazuri ya barabara.
Fausta Ndunguru Ni mkaguzi msaidizi wa polisi kutoka makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani. Kwa takwimu zake za usalama barabarani, anathibitisha kuwa kuna changamoto kwenye kufuata alama za barabarani na kusababisha ajali zisizo za lazima, hususan kwa madereva wa vyombo vya moto.
Kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa kufuata sheria, kanuni za usalama barabarani, kuheshimu vivuko vya watembea kwa miguu, kuheshimu michoro, kuheshimu alama pia zilizoko kwenye barabara.
Kuvunja sheria za barabarani huambatana na adhabu, lakini fikiria kuwa unahukumiwa na mtoto wa shule ya msingi ambaye ni mwanao ama mjukuu wako. Dhamira yako itakuwaje unapoelekezwa na mtoto ambaye alifaa umwelekeze?
Sijajisikia vizuri kwa sababu ni vitu ambavyo nimefanya, nimetumia kama makosa ya kufanya. Kwa hiyo sipo yani vizuri yani, kwa hiyo nimeshangaa watoto kunihoji kama maswali kama hayo, nimeingia humo ndani.
Kwa kuona madhira hayo, mwaka 2018 shirika lisilo la kiserikali la Amend kwa kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani lilianzisha mradi wa mahakama kifani ili kufanya tafiti za kisayansi na kubaini elimu ya usalama barabarani inayowafikia watoto wakiwa shuleni.
Tunashirikiana na Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, kufanya utafiti wa kisayansi kwa huu mradi ili kuona namna ambavyo unaweza kubadilisha tabia za madereva.
Samaki mkunje angali mbichi. Kwa kutoa elimu hii kwa watoto itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza na kuzielewa alama za usalama barabarani, kwani hawa ndiyo madereva wa kesho. Bruno Bomola, Tumaini Habari.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Dr. Suleiman Jafo ameelekeza halmashauri ya Kondoa mkoani Dodoma kumaliza miradi ya kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi ifikapo Julai 15, 2023. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Jafo ametoa maelekezo hayo alipofanya ziara ya kukagua shughuli za mradi wa kurejesha ardhi iliyoharibika na kuongeza usalama wa chakula na kubaini kutokukamilika kwa uchimbaji wa visima virefu vya maji safi wakati tayari serikali ilishapeleka fedha.
Ofisi ya Makamu wa Rais kupitia mradi wa mazingira umeleta swala zima la ujengaji wa visima. Lakini ofisi ya Makamu wa Rais haisimamii yenyewe, manake imeleta fedha halmashauri ya Kondoa. Manake wataalamu wa Kondoa nyinyi ndio mnatakiwa msimamie huu mradi, lakini naomba niseme hamjafanya vizuri. Nilitamani leo hii mkija hapa niambie kwamba visima vyote pump test imefanyika na sasa hivi tuko katika mchakato wa kufunga miundombinu ya nini? Ya solar power, wananchi waweze kutumia maji. Hawezi mwaka mzima watu wanasubiri kisima tu kinachimbwa mwaka mzima. Kisima hicho kisima gani? Kama mbona vingekuwa visima vyenu mngesima ndani ya wiki moja maji yanatoka na watu wanakunywa. Maana hivi visima kama ingekuwa ni fedha mnachimba katika majumba yenu, ndani ya wiki moja mkandarasi ameshakuja, ameshimba kisima, umefunga kila kitu pump. Kwa nini toka no objection mwezi wa 10 mpaka leo?
Katika hatua nyingine, Waziri Jafo amekagua shamba darasa la ng'ombe wa maziwa la kikundi cha Uhai na shamba darasa la mahindi kwa kilimo cha kisasa na kuonesha kuridhishwa na mradi huo, akisema utaleta manufaa kwa wananchi wa Kondoa na nje ya wilaya hiyo. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kondoa Dr. Hamisi Mkanachi amesema miradi hiyo imeleta manufaa makubwa kwa wananchi wilayani humo, hasa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya aliyofanya, lakini zaidi tunashukuru ofisi yako kwa namna ambavyo pia imetuona sisi Kondoa na kuweza kutufikia. Sababu miradi hii yenye thamani ya milioni 486 363,377 iko kwenye halmashauri 5 au wilaya 5 na sisi Kondoa ni miongoni mwao. Kwa hiyo tunaahidi tu kwamba changamoto ambazo zimejitokeza kwenye ziara yako, na hasa imekuwa ni lile jambo la kisima kwa maana ya upatikanaji wa maji, na of course ndio ajenda ya mama kuhakikisha kwamba anamtua mama ndoo kichwani.
Mradi wa LDFS unafadhiliwa na Mfuko wa Mazingira Duniani GEF na Mfuko wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD na unatekelezwa katika halmashauri zingine ikiwemo Nzega mkoani Tabora, Magu mkoani Mwanza na Micheweni Kaskazini Pemba.
Asante Frank Godfrey. Na sasa tunaelekea mkoani Morogoro ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru amezindua mradi wa maji Ngoheranga wilaya Malinyi mkoani Morogoro. Taarifa ya Padri Nicas Kiuko inasomwa studioni.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa zimezinduliwa rasmi Aprili 2 mwaka 2023 katika mkoa wa Mtwara na kuanza kuzunguka katika mikoa mbalimbali. Safari hii umefika mkoani Morogoro katika wilaya ya Malinyi. Hapa mwenge huu unazindua mradi wa maji wa Ngoheranga. Mhandisi wa maji wilaya ya Malinyi Chogelo anasoma risala mbele ya kiongozi wa Mwenge Taifa.
Mradi huu unajengwa na mkandarasi Saxon Building Contractors wa Dar es Salaam. Gharama za mradi huu kwa mujibu wa mkataba ni shilingi milioni 600,414,596. Hadi hivi sasa fedha ambazo zimeshatumika milioni 417,876,571.12. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge, utekelezaji wa mradi huu umehusisha ujenzi wa nyumba ya kuwekea miundombinu ya umeme, ujenzi wa vituo 20 vya kuchotea maji, ujenzi wa tenki la kuhifadhia maji lenye urefu wa mita 12 na ujazo wa lita 150,000. Vile vile umehusisha ununuzi wa bomba na uchimbaji wa mtaro wenye urefu wa kilomita 11.9 pamoja na ununuzi wa vitendea kazi ambazo ni pikipiki.
Faida ya Mwenge wa Uhuru kitaifa ni kuamsha ari ya wananchi katika kujitegemea na kuwekeza katika maeneo mbalimbali ya taifa. Mwenge upo mkoani Morogoro na utazunguka kumulika wilaya 9 kisha utapokelewa mkoani Pwani Jumatatu ya Aprili 15.
Shirika la kuhudumia wakimbizi ulimwenguni UNHCR pamoja na washirika wengine wameongeza juhudi na misaada ili kuwafikia watu wengi hususan watu waliokuwa katika vita nchini Sudani. Simulizi zaidi na Adela.
Zaidi ya wakimbizi 30,000 wameshahakikiwa, kuhesabiwa na kutambuliwa nchini Chadi katika zoezi la usajili linaloendelea.
Ukarimu wa watu wa Chadi sio kitu kipya, kimeanza zamani sana. Hivyo ukimwona mkimbizi kutoka Sudani au Jamhuri ya Afrika ya Kati au hata Kameruni, wanachukuliana kama ndugu na kuwa pamoja. Ukarimu huu ni kitu cha kujivunia na hauwezi kuisha, na sote tunashukuru kwa idadi yetu ambayo kwa wakati wote tunakubali kutumia rasilimali tulionayo japo ni ndogo.
Mapigano nchini Sudan yamelazimisha maelfu ya raia kukimbia makazi yao na kutafuta usalama sehemu nyingine ndani na nje ya mipaka ya Sudan. Nimesajiliwa leo na UNHCR, ninahitaji mashuka, mablanketi, chakula na vitu vingine. Wengi wanaowasili nchini Chadi na Sudan Kusini ni wanawake na watoto. Baadhi ya wanaowasili nchini Chad bado wanakaa sehemu za wazi na chini ya miti, huku wengine wakilala kwa zamu kwenye makazi yaliyopo karibu na mpaka.
Kama migogoro itaendelea nchini Sudani, kuna uwezekano mkubwa wa nchi ya Chadi kupokea zaidi ya wakimbizi 100,000 na mahitaji ya kifedha yanaweza kuwa zaidi ya dola milioni 130 za Kimarekani. Hivyo tunaomba tena kwa jumuiya za kimataifa kuweza kuisaidia Chadi ili waweze kusaidia masuala ya kibinadamu, kuwahudumia watu sehemu ya ndani ya nchi kwa ajili ya ulinzi na kuwa na usaidizi mzuri.
Shirika la kuhudumia wakimbizi limeanzisha vifaa mbalimbali kwa ajili ya Chadi na Sudan Kusini. Kuna mipango mingine ya kuwahamisha wakimbizi wapya wanaowasili kwenye eneo la Gara, kilomita 100 kutoka mpaka wa Sudani, ambapo kulikuwa na kambi ya awali.
Kwa taarifa hiyo kutoka nchini Sudani, inatupasa kwenda mapumziko. Nikirejea tunazo taarifa zaidi tulizokuandalia. Baki nami.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto Aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mtazamaji, hii ni Tumaini Habari. Kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu. Shirikisho la Umoja wa Wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC limeziomba serikali za nchi wanachama wa ukanda huo kuboresha sera na sheria zinazokuwa vikwazo katika utendaji kazi kwao. Teddy Kilanga na taarifa zaidi kutoka Arusha.
Kauli hiyo imetolewa jijini Arusha katika kikao kazi cha uongozi wa vyama vya wafanyakazi wa EAC na mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa wafanyakazi wa EAC Dr. Francis Atwoli amesema kuwa utengano wa sheria za wafanyakazi kwa kila nchi hauleti tija katika masuala ya kiuchumi.
Zile sheria zinazohusu wafanyikazi ni lazima ziwe harmonized. Hapana, Kenya iko na zake tofauti, Tanzania zake tofauti, Uganda zao tofauti. Na kuwasihi wale ambao ni viongozi wetu wafanye eneo hili liwe kama zile nchi za Ulaya za Schengen. Kama mtu anapata visa hii, watalii wataleta pesa mingi sana. Akiingilia hapa Tanzania, visa ya Tanzania, anaweza kwenda Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na kila pahali katika East Afrika Mashariki bila kuulizwa visa. Hii italeta uchumi mkubwa sana kwa hili soko la Afrika Mashariki.
Heri Mkunda ni katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA, anabainisha changamoto ya utengamano wao.
Kusema ni kwamba hatuko pamoja sana kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi Afrika Mashariki. Ninatamani kuona umoja wetu unakuwa ni wa karibu zaidi tofauti na ilivyo hivi sasa. Mambo yanayohusu wafanyakazi wa Zanzibar unaweza kukuta sisi Tanzania bara hatuoni kama ni mambo yanayotuhusu. Mambo yanayohusu ndugu zetu wa Kenya tunaweza kukuta sisi wa Tanzania hatuyaoni kama yanatuhusu, au vile vile Rwanda au Uganda au Burundi. Maana halisi ya muungano au shirikisho hili inapotea.
Kwa upande wake, msajili wa vyama vya wafanyakazi na waajiri nchini Pendo Zakaria anabainisha mwarobaini wa kupunguza changamoto za wafanyakazi.
Moto tuliuanza wakati wa Mei Mosi, kwamba wakati wa Mei Mosi kulikuwa na makongamano mengi na elimu nyingi ilitolewa ya haki za wafanyakazi, umuhimu wa vyama vya wafanyakazi mahala pa kazi, umuhimu wa kufanya kazi kwa tija na ufanisi. Tunataka hiyo iendelee, isipoe mpaka tutakapokutana Mei Mosi ijayo, ili tuweze kujipima. Je, kutoka kwenye Mei Mosi ya mwaka 2023 mpaka Mei Mosi ya mwaka 2024 ni kitu gani ambacho kimeongezeka zaidi kwa wafanyakazi nchini?
Kutoka hapa mkoani Arusha, Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Mtazamaji, na sasa ni Geita ambapo wakazi waishio mtaa Mwatulole mkoani Geita wameomba serikali kupitia wakala barabara mjini na vijijini TARURA kufanya marekebisho kwenye barabara muhimu zinazoingia sokoni kutokana na sasa baadhi ya barabara hizo kujaa maji yanayosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha, hali ambayo inawalazimu watembea kwa miguu kuvua viatu. Tupate taarifa kamili.
Halmashauri ya mji wa Geita ina mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 1233. Kati ya hizo kilomita 24 ndio zenye lami pekee. Katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha, wananchi wanaotumia barabara zinazojengwa kwa kiwango cha changarawe wameelezea kukabiliwa na changamoto lukuki za ubovu wa barabara, hali inayopelekea baadhi ya njia kushindwa kupitika.
Badala ya kupitia hapa uzungukie kule.
Kuanzia juzi jana tulikuwa tunateseka, maji yalikuwa yameingia mpaka ndani. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie.
Tunashindwa kupita wananchi, mvua zikinyesha, wakati mwingine watoto wanashindwa hata kuvuka kwenda shule.
TV Habari imemtafuta mhandisi Bahati Subea ambaye ni meneja wa TARURA wilaya ya Geita. Amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kwamba licha ya barabara hiyo kuwa katika mipango mingi ya utekelezaji, watashirikiana na halmashauri ya mji wa Geita kuona namna gani wanaondokana na adha ambayo wananchi kwa sasa wamekuwa wakikutana nayo.
Hiyo changamoto tunayo na tunaifahamu, na kuna baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunaweza kufanya kwa maeneo ambayo, kwa sababu yale maeneo kwa sasa hivi sisi kwenye utekelezaji wa bajeti hayapo, maanake kama ni kuyahudumia huwa tunatafuta vyanzo vingine.
Sanjari na hayo, Mhandisi Bahati amewaondoa hofu wananchi kutokana na changamoto hiyo, kwani tayari iko mbioni kumalizika kutokana na barabara hiyo na barabara zingine zipo katika mpango wa ufadhili wa Benki ya Dunia ambao utatekelezwa kwa kilomita 17 za lami.
Kwa hiyo kwa Geita tuna kilomita 17 kwenye huu mradi wa TACTIC ambao unafadhiliwa na World Bank. Na mradi huu unatarajiwa kuanza kwa kiutaratibu umeshaanza, sababu ukisema unatarajia kuanza manake kwa sasa hivi mradi huu umeshaanza na tuko kwenye hatua ya kufanya manunuzi.
Sasa tunaelekea Songea ambapo paroko wa parokia ya Mji Mwema jimbo kuu la Songea Padri Noe Due amewataka watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa hofu ya Mungu, ikiwa ni pamoja na kuwa waadilifu, huku akiwahimiza kutumia vipaji vyao vya uimbaji kumsifu na kumtukuza Mungu. Geoffrey Nilahi kutoka Songea anatujuza zaidi.
Padre Due amesema hayo alipokuwa anawapokea waimbaji wa kwaya Mtakatifu Don Bosco kutoka parokia Mtakatifu Matias Mulumba Kalemba Songea mjini, ambao walikuwa na ziara ya uinjilishaji katika parokia ya Mji Mwema.
Sasa mnaimba vizuri, mnaimba vizuri. Lengo lenu lisiwe tumekwenda kanisani kutumbuiza wewe, tumetumbuiza wewe. Yani tumeungana na Wakristo, tumewabeba Wakristo kwa kuimba huku, tumewapeleka katika kutafakari utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Aidha, amewataka waimbaji wa kwaya kuacha majivuno wanapoimba kanisani, waondoe dhana ya kutumbuiza, badala yake wawe sehemu ya kuwaongoza waamini kuzama katika ibada. Kwaya Mtakatifu Don Bosco kila mwaka hufanya ziara ya uinjilishaji katika parokia na majimbo mbalimbali kwa lengo la kutaka kujifunza zaidi na kwenda kuamsha ari ya utume wa kwaya kwa maeneo ambayo uimbaji upo chini. Geoffrey Nilahi, Tumaini Habari, Songea.
Asante Geoffrey Nilahi kutoka Songea. Na sasa tunaelekea makao makuu ya kanisa Katoliki Vatican. Kiongozi wa kanisa la Kiorthodox la Kiloptic amezungumza na mahujaji katika hadhira kuu ya wiki, ikiwa ni siku moja baada ya makubaliano ya kihistoria ya Kikristo kati ya makanisa hayo mawili. Tupate taarifa zaidi.
Hadhira kuu ya kila wiki ya Baba Mtakatifu imepatwa na mgeni ambaye ni kiongozi wa kanisa la Kiorthodox la Kiloptic, Papa Tawadros wa Pili, ambaye yupo Vatikani kwa ajili ya kumtembelea Baba Mtakatifu Francisco. Papa Tawadros wa Pili anakumbuka miaka 10 iliyopita alipotembelea Vatikani na kufika kwenye viwanja hivyo vya Mtakatifu Petro. Ilikuwa ni siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 2013 alipofika hapo, na tokea siku hiyo kila mwaka tarehe na mwezi kama huo amekuwa akiwasiliana na Baba Mtakatifu kwa njia ya simu. Papa Tawadros wa Pili amemshukuru Baba Mtakatifu Francisco kwa kutembelea Misri mwaka 2017 ambapo ndipo makao makuu ya kanisa hilo yalipo. Baba Mtakatifu Francisco amemshukuru Papa Tawadros kwa kukubali mwaliko wake. Kisha anamaliza kwa kuwashukuru maaskofu wa kanisa la Kiorthodox kwa kusema kwa pamoja Mungu Baba anaweza kuwasaidia kukua pamoja. Aneti Nyoni, Tumaini Habari.
Wanadiplomasia waandamizi wa Marekani na Uingereza kwa pamoja walitoa wito wa kuzingatia utawala wa sheria nchini Pakistan baada ya kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani wa taifa hilo Imran Khan. Tupate taarifa zaidi.
Katika mkutano wao pamoja na waandishi wa habari mjini Washington, waziri wa mambo ya nchi za nje Antony Blinken alisema wanataka kuhakikisha kwamba chochote kitakachotokea Pakistani kinaendelea kuwa na utawala wa sheria na katiba. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly amebainisha kuwa taifa lake linafurahishwa na uhusiano wa muda mrefu wa karibu na wanachama wa Jumuiya ya Madola ya Pakistan. Hata hivyo, wote wawili walikataa kutoa maoni yao kwa undani Zaidi kuhusu kukamatwa kwa Imran Khan, huku Clavel akisema kuwa hajafahamishwa kikamilifu kuhusu mkasa huo. Khan ambaye aliondolewa madarakani mwaka jana kama waziri mkuu wa kiraia wa taifa hilo la tano kwa idadi kubwa ya watu duniani alikamatwa wakati alipofika mahakamani siku ya Jumanne mjini Islamabad kutokana na moja kati ya kesi nyingi zinazomkabili.
Kwa taarifa hiyo kutoka Pakistan, natupa saa mwingine wa kwenda mapumziko. Nikirejea ni habari za biashara. Endelea kutazama Tumaini Habari.
E bana, remote ushachukua, ongeza sauti, alafu unabonyeza 470, kisimbuzi ni Azam. Na muda si ndio huu hapa, Big School ipo kwa hewa, unaitazama Funguka. Intelligence plus character is a true meaning of education. Darasa huru. Hivi tuanze na Bongo Flava? Ama twende kwa Madiba ama piano? Sikia wewe, hapa kwenye Uso kwa Uso ni mchanganyo wa miziki yote. We Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, Kanosa, Kanosa, St. Anthony, la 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 sapa. E bana, kituo kinachofuata ni St. Anthony, Kanosa, John Baptist, Aaron Harris au wapi?
Na mtazamaji, na sasa ni wasaa wa habari za biashara, na tunaanzia mkoani Kilimanjaro ambapo jamii imetakiwa kutumia taasisi za kifedha hasa vyama vya kuweka na kukopa ambavyo vimesajiliwa kisheria. Kwa kufanya hivyo, fedha zao zitakuwa salama na hakutakuwa na changamoto yoyote pindi wanapohitaji msaada wa kifedha. Tupate taarifa kamili.
Wito huo umetolewa na Mchungaji Javason Mrema wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Kaskazini kwenye mkutano wa kuwapokea wanachama wapya waliojiunga na chama cha akiba cha kuweka na kukopa cha SACCOS mkoani Kilimanjaro. Kupitia tukio hilo, mchungaji huyo amesema vyama vilivyosajiliwa vina utaratibu wa kutoa mwongozo wa kufikia yale malengo ambayo jamii imekusudia.
Huwezi kupata maendeleo kwa kutumia fedha zako za mshahara. Lazima kwanza uweke malengo, na yale malengo yatakusukuma kutafuta kipato, na kipato halali, na kipato halali kimojawapo ni kwa njia ya mikopo. Na unaweza kufanya kazi zako kubwa kwa muda mfupi na ukapata maendeleo yako mazuri kwa muda mfupi, na itakupa pia discipline ya kutumia fedha. Kwa sababu ukiwa na fedha zako umeziweka tu mfukoni ama ziko mahali fulani hapo kwenye mobile phone yako, unatumia tu kama bila utaratibu. Lakini ukiwa unajua unadaiwa, huwezi kukuta viatu barabarani ukanunua tu, si ndio?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi wa chama hicho Mchungaji Michael Macha amesema kwa sasa wanaelekeza elimu ya namna ya kumwinua mwanachama.
Mbeleni tunatamani na leo tumewaonjesha tu, tunatamani wale walionyesha nia kupata muda nao sasa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenda site kujifunza kwa kina zaidi. Lengo letu ni kumsaidia huyu mwanachama aweze kufanikiwa kiuchumi kwa gharama nafuu.
Baadhi ya wanachama walipata fursa ya kutoa shukrani zao na kuahidi kuendelea kuwajenga wanachama wake ili waweze kujua ni jinsi gani wanavyoweza kunufaika na SACCOS.
Chama ambacho kimekuwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni moja ya chama ambacho kimekuwa kinapaswa sasa kifikie kwenye hatua ya benki. Lakini niseme tu kwamba semina kama hizi ni muhimu kwa wanachama kwa sababu zinawajenga wanachama, zinawarudisha wanachama karibu kufahamu kwamba nini wanachotakiwa kufanya kwa ajili ya fedha zile wanazozichukua kwa ajili ya mikopo.
Ile thamani ya fedha na nini ikiwa imeenda vizuri, kushusha riba ni jambo ambalo ni la muhimu sana na ni jambo ambalo linawezekana. Kwa hiyo serikali iliona hilo na ndio maana kunakuwa na elimu kwa wanachama.
Hii elimu na semina ambazo zinatolewa kwa wanachama ni kwa ajili ya kupigania jambo hilo, kwamba wanachama wajue wajibu wao na wajue kwamba kila wakati watakapokuwa wanatekeleza ule wajibu wao, basi na mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Taarifa kutoka Kilimanjaro imeripotiwa hapa studio nami Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.
Na mtazamaji, na mara hii tupate taarifa ya ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Taarifa ya BOT inatupasa kwenda mapumziko, nikirejea ni habari za michezo na burudani.
Maisha yana mambo mengi sana, yanaweza kukupa furaha, huzuni, sonona na mara nyingine hata msongo wa mawazo, kiasi ambacho unaweza kupata matatizo ya afya ya akili, kukata tamaa na magonjwa mbalimbali. Usiogope, haya yote yana suluhisho. Ni kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku na marudio Alhamisi saa 3:30 asubuhi. Ni katika kipindi cha Maisha Clinic na Anet Nyoni.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Naam, ni wasaa wa habari za michezo na burudani na tunaungana naye mwanamichezo wetu Nicholas Kilowoko. Karibu.
Naam, asante sana. Kwenye upande wa habari za michezo yako mengi, kwanza tuanzie na taarifa yao klabu ya soka ya Simba, ambapo wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kupitia kwa nahodha John Bocco Adebayor wamekiri kwamba ilikuwa ni nyakati ngumu kwa upande wao kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki, huku pia wakiwa na kumbukumbu mbaya mara baada ya kutolewa katika kombe la shirikisho nusu fainali dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC. John Bocco Adebayor amesema hayo wakati huo akielekea katika mchezo wao unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting maafande hawa, huku pia wakiendelea kusuasua kwenye mechi kadhaa za ligi kuu soka Tanzania bara.
Wasikate tamaa, naamini hii tunazopitia ni nyakati ambazo za mpito ambazo zitapita. Kama mwanzo tulivyokuwa tunashinda, basi sasa hivi tumepoteza na baadaye tutashinda. Kikubwa kuangalia pale tulipoteleza, tuweze kuinuka ili tuweze kusonga mbele. Lakini naamini kwa werevu wao, kwa support wanaoitoa mashabiki, mwekezaji wetu kwa timu na viongozi wetu kwa wajibu kwa vitu wanavyovifanya, uwajibikaji wao, naamini kabisa kwa msimu ujao watajipanga vizuri zaidi na Mungu atasaidia, timu itaweza kufikia malengo.
Na kuweza kwenda kujiwekea malengo mengine makubwa zaidi ya hayo tuliojiwekea mwanzo.
Kwingineko ni kwamba klabu ya soka ya Singida Big Stars imedhamiria kulipa kisasi kuelekea katika mchezo wao wa nusu fainali wa kombe la shirikisho dhidi ya Yanga, mchezo ambao unakuwa ni kama wa pili kwao mara baada ya mchezo wa kwanza kufungwa Singida mabao mawili katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msemaji wa klabu ya soka ya Singida Big Stars Hussein Masenza amesema kwamba wao wamejipanga vizuri kabisa na ni swala zima la kimkakati kuhakikisha kwamba anapata ushindi katika mchezo huo.
Kutana na Yanga Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup tukawatoa kwenye mashindano, lakini pia tumekutana nao tena hivi karibuni katika uwanja wa nyumbani Liti wakapata matokeo. Sisi tunaangalia umuhimu wa mechi zetu, tunacheza mechi zetu, tunacheza katika malengo yetu. Yanga ni mpinzani mgumu, tunakiri hilo kwa sababu ameonyesha, muona hata kwenye ligi ndo anayeongoza, anashiriki vizuri kimataifa, yupo katika ubora, hatuwezi kumnyima hiyo, lakini sisi tuna malengo yetu na malengo yetu katika kombe la shirikisho la Azam Sports tumekuwa tukilisema tangu mwanzo, tunataka kwenda hatua ya fainali na ikiwezekana kulichukua taji. Kwa hiyo ingekuwa ni Yanga, ingekuwa ni Simba, ingekuwa ni Azam, ingekuwa ni Geita, ingekuwa ni KMC, ingekuwa ni yeyote ambaye tungekutana nusu fainali, maana yule ndo angekuwa ni mpinzani wetu mkuu wa kwenda kuvuka kwenda hatua inayofuata. So tunakutana na Yanga, tunakiri ni mpinzani mgumu, lakini tunaweza kumtoa. Kama tunaweza kumtoa Mapinduzi Cup, tunaweza tukamtoa pia kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports.
Kwingineko ni kwamba Baraza la Michezo la Taifa BMT kupitia kwa katibu wake Neema Msita limeendelea kuwakumbusha viongozi wa vyama vya michezo kuhakikisha kwamba wanakuwa na wachezaji wenye viwango bora kabisa wakiwa wanajiandaa katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Neema Msita ameyasema hayo mara baada ya timu kadhaa kutoka nchini Tanzania, huku pia tukishuhudia zikiwa zikiondoshwa katika michuano ya kimataifa na kushindwa kutimiza yale malengo ambayo wamekuwa wakijiwekea.
Kwa hiyo rai yangu kwa hao netiboli pamoja na vyama vingine vyote, tunapokwenda kushiriki mashindano nje ya nchi, tuende tukiwa tumejipanga, tumejiandaa vizuri, tuende tushinde. Swala la kwenda kwenye mashindano kwa sababu tu tunatamani kusafiri, kumekuwa na hiyo hulka kwa Watanzania kwamba mtu tu anaona hii ni fursa ya kusafiri kwa sababu nchi imealikwa, basi wacha tuende. Tuache hiyo falsafa. Tufike mahali tujipime kwamba kwa maandalizi haya tuliyoyafanya safari hii tunapaswa kwenda kushindana, na tunaamini kule tukifika tutashindana.
Na mwani kwa upande wa anga la kitaifa kimataifa ni kwamba nahodha wa klabu ya soka ya Barcelona Sergio Busquets amethibitisha kuwa ataondoka na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu baada ya kutumikia klabu hiyo kwa miaka 18. Kiungo huyo wa zamani wa Hispania mwenye miaka 34 amechezea Barcelona mechi 718 ikiwa ni ya tatu katika historia ya klabu hiyo. Orodha yake ya tuzo za heshima alizoshinda akiwa na klabu hiyo ni pamoja na mataji manne ya La Liga, 7 ya Copa del Rey, 7 ya Super Cup ya Hispania na matatu ya ligi ya mabingwa. Busquets alijiunga na klabu hiyo mwaka 2005 akiwa mchezaji chipukizi akiendelea na timu B ya Barcelona kabla ya kucheza kwa mara ya kwanza katika kikosi cha kwanza chini ya meneja wake Pep Guardiola katika mchezo wa ligi wa mwaka 2008 dhidi ya Reims Standard. Lakini pia kiungo huyo mkabaji ambaye pia ameshinda vikombe vitatu vya Europa na vikombe vitatu vya kombe la dunia la klabu akiwa na miamba hawa wa Hispania, yuko mbioni kumaliza soka ndani ya klabu ya soka Barcelona kwa kuwa amepata mataji 9 ya ligi kwa miaka 15 akiwa na timu ya wakubwa. Wamefunga mabao 18 na kutoa asisti ama usaidizi wa mabao 40. Nahodha huyo wa zamani wa Hispania alistaafu soka la kimataifa mwezi Disemba mwaka jana baada ya kushinda kombe la dunia la mwaka 2010 na ubingwa wa Europa mwaka 2012 akiwa na timu yake ya taifa ya Hispania. Mimi nahitimisha hivi Mary Yuda, kwenye upande mzima wa habari za michezo kwako.
Asante Nicholas Kilowoko kwa habari za michezo na burudani. Na sasa tupate taarifa ya utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo, na hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA.
Habari za wasau mtazamaji kutoka Mamlaka ya Hewa nchini Tanzania. Jina langu ni Joyce Makwata na hii ni taarifa ya utabiri wa hali kwa muda wa saa 24 zijazo. Tunatarajia upepo kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Tanganyika pamoja na Nyasa. Wakati maeneo ya kanda ya pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya mawimbi katika maeneo haya inatarajiwa kuwa ni madogo hadi makubwa kiasi.
Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ukanda wa pwani ya kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria na magharibi mwa nchi yetu. Na nyakati za usiku tunatarajia maeneo ya Kigoma pamoja na maeneo zunguka ukanda wa ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache. Maeneo ya Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi kwa usiku huu. Hata hivyo, nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache, wakati maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, mtazamaji, tunatarajia katika maeneo ya Ruvuma, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Katavi, Kigoma pamoja na ukanda wa ziwa Victoria kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua, ngurumo za radi katika maeneo machache na yenye vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, pwani ya kaskazini pamoja na mkoa wa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi yenye mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mkoani Tabora, Singida, Dodoma, Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua.
Taarifa ya TMA inatamatisha TUMAINI Habari. Asante kwa kuichagua TUMAINI Habari. Shukrani kwa wote waliohusika kuandaa taarifa hii ya habari. Naitwa Bairi Yuda, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa Tumaini TV. Asante.